Naam, natumai mu buheri wa afya. Wacha nikaweze kuchukua nafasi hii, nikaweze kualika na kuwakaribisha kwa moyo mkunjufu. Tukazidi kushughulikia kwa kusoma, kuchambua hii novela ya Uteuzi wa Chale ambayo inasomwa na wanetu wa sekondari msingi. Na hapo awali tulikuwa tumezungumzia kuhusu muktasari wa novela lengwa. Kwa hivyo, kipindi chetu cha sasa hivi ningependa tukaweze kuangazia maudhui. Na tunapozungumzia maudhui tunazungumzia mambo au mambo makuu ambayo mtunzi au mwandishi wa fasihi andishi anayapitisha ili jamii ikaweze kuyajua kupitia kwa kazi yake ya uandishi. Kwa hivyo, maudhui ya kwanza ambayo ningependa tukaweze kuangazia katika novela yetu ni maudhui ya ukuzaji wa vipawa. Maudhui ya ukuzaji wa vipawa. Na tunasema kwamba ni muhimu watoto kupewa nafasi na kusaidiwa kuvikuza vipawa vyao mbalimbali. Na tunapata kupitia katika novela kwamba Chale na nduguye wanaruhusiwa na wazazi wao kujihusisha na michezo ya uogeleaji bwawani ili kukuza vipawa vyao vya uogeleaji. Na pia tunapata kwamba ni dhahiri shahiri kuwa mzee Jibril anafahamu vyema umuhimu wa kuwasaidia siku za usoni. Na kina Chale wanaposahau kuwachunga ng'ombe malishoni kwa sababu ya shughuli zao za uogeleaji, mzee Jibril anakosa kuwaadhibu kwa kuwa alijua fika kuwa walichokuwa wakifanya ilikuwa njia moja ya kukuza vipawa vyao, jambo ambalo ni muhimu kwa watoto. Na pia tukiongezea tunapata kwamba katika shule ya Mfinyanzi vipawa vya wanafunzi vinakuzwa ipasavyo kwa njia mbalimbali. Na tunapata kwamba wanafunzi wanapewa kazi ya kutafiti kuhusu magonjwa ambukizi, ambapo Chale anaibuka gwiji katika hili. Na kazi za utafiti huweza kukuza vipawa vya watoto. Kwa hivyo, hayo ndiyo mambo ambayo tunaweza tukajifunza kutokana na maudhui ya ukuzaji wa vipawa. Maudhui ya pili ni maudhui ya uwajibikaji na utangamano. Na haya maudhui yamedhihirika vifuatavyo katika novela. Kwanza, ni muhimu watu kuwajibika katika jamii ili kuleta ufanisi katika jambo lolote lile. Bwawa la Mpingoni lilipoanza kukauka kutokana na mabadiliko ya hali ya anga, tunapata kwamba wanajamii wa eneo la Kaoleni wanajumuika pamoja kulichimba na kulipanua ili kuhimili mabadiliko ya hali ya anga. Pia tunapata kwamba mzee Jibril anawajibika katika majukumu yake kama mzazi. Anahakikisha mtoto wake Chale anapokea matibabu kila anapokumbwa na changamoto ya ugonjwa. Anaandamana na mkewe kumpelekea mwanao hospitalini, pale ambapo aliandamana na bibie ili kumpeleka Chale hospitalini. Pia tunapata kwamba Chale anapokuwa amelazwa hospitali, babake anamnunulia vitabu vya kusomea na madaftari ya kufanyia mazoezi alivyoagiza ili ajiendeleze kimasomo kwa muda alipokuwa pale hospitalini. Mzee Jibril anampatia mwanawe pesa za kutosha za matumizi anapoenda kujiunga na chuo kikuu. Pale ambapo nanukuu maneno ambayo Chale alikuwa anayasema: baba alinipa pesa za kutosha, nitatumia kiwango fulani kujihakikishia usalama wangu, mwisho wa nukuu. Kwa hivyo, hizi ndizo sehemu ambazo nimeweza kuzidondosha kutoka kwa novela zinazodhihirisha maudhui ya uwajibikaji na utangamano. Tukiongezea pia tunayo maudhui ya elimu. Na elimu ni kiungo muhimu sana katika maisha ya binadamu. Na tunapata kwamba vipawa hufana zaidi vinapoambatana na elimu. Na mtunzi anadhihirisha wazi kuwa umuhimu wa elimu si wa kupigiwa mfano. Chale hakuweza kwenda bwawani Jumamosi ile kwa kuwa kakake alikuwa na shughuli nyingi za shule ambazo alitaka kukamilisha kabla ya kinyang'anyiro cha uogeleaji. Kwa hivyo, hapa kakake Chale anaweka masomo mbele kando na kipawa chake cha uogeleaji. Pia tunapata kwamba kakake Chale anaamua kutoenda kuogelea kwa sababu alikuwa na kazi za shule. Pia hali hii inadhihirisha umuhimu wa elimu na inapaswa kupewa kipaumbele kabla ya jambo lolote lile katika maisha ya binadamu. Chale anapolazwa hospitalini anamuomba babake amletee vitabu aweze kuendelea na masomo ili atakaporejea shuleni asipate ameachwa nyuma sana na wenzake. Na tunapata kwamba anajiendeleza kimasomo ijapokuwa yuko katika hali na mazingira tatanishi. Na mwishowe tunapata kwamba muuguzi Sudi anakutana na Chale chuo kikuu kuendeleza taaluma yake, na anaamua kuendelea na masomo ili kuendeleza na kuipiga msasa taaluma yake. Tukiongezea katika kikapu cha maudhui katika novela lengwa, pia tunapata tunayo maudhui ya mabadiliko. Na katika haya maudhui ya mabadiliko tunapata kwamba duniani kuna mabadiliko mbalimbali, na hali nyingi duniani si za kudumu milele. Katika novela ya Uteuzi wa Chale, mwandishi Assumpta K anadhihirisha mabadiliko mbalimbali. Kwanza, kuna mabadiliko ya kimazingira. Awali haikuwa kawaida kwa bwawa la Mpingoni kukauka. Bwawa lilipoanza kukauka ni uthibitisho wazi kuwa maumbile yanachukua sura mpya kila uchao. Hali ya anga ilikuwa imebadilika na bwawa kuanza kukauka. Pili, tunapata kwamba hospitali kuu ya kaunti ya Heri ilidhihirisha mabadiliko anuwai. Ukumbi wake ulipanuliwa kiasi. Sheria ziliongezeka zaidi kutokana na kuibuka kwa ugonjwa wa korona. Kila mtu alihitajika kukaa mita 2 kutokana na mwenzake. Pia vilevile mabadiliko ya kiteknolojia yalidhihirika katika hospitali ya Heri. Usajili wa wagonjwa ulikuwa tofauti na wa awali. Kuna mabadiliko ya kihali au kimwili pale ambapo Chale hali yake inabadilika. Anaupoteza uzima wake kwa kuugua ugonjwa wa kansa ambao ulimsababishia kufanyiwa upasuaji na maumbile yake pia kubadilika. Na tunapata kwamba mwendo wake pia unabadilika. Anatembea kwa kuchechemea kwa kuwa mguu wake mmoja unakuwa mfupi kiasi kutokana na upasuaji. Na mwisho tunapata kwamba Chale na familia yake wanabadilika toka hali ya umaskini hadi kuwa tajiri pale Chale anapokuwa daktari mkuu. Maudhui ya uteuzi na uamuzi. Na tunapata kwamba ni vyema binadamu aweze kujifanyia uamuzi mwenyewe katika mustakabali wa maisha yake. Na unapofanyiwa uamuzi na mtu wa pili, huenda uamuzi huo usisawiane na kile ukipendacho. Ndiposa tunapata kwamba mzee Jibril anamwambia Chale ajiamulie mwenyewe kuhusu Kipawa ambacho angependa kukiendeleza siku zake za usoni. Japo Chale ana vipawa anuwai kama vile uogeleaji na utangazaji, anajiamulia mwenyewe ni kipawa kipi angekitilia mkazo zaidi maishani kwa manufaa ya siku za usoni. Na hapo ndipo tunapata kwamba anaamua kusomea udaktari. Na Chale alipokuwa mgonjwa na kuhitajika kufanyiwa upasuaji, anafanya uamuzi mwenyewe, anakubali upasuaji huo japo hafahamu matokeo yake mwishoni yangekuwaje. Anatia sahihi kufanyiwa upasuaji. Na tukiongezea na maudhui ya umaskini, tunapata kwamba binadamu wengi hushindwa kutimiza ndoto zao maishani kutokana na umaskini. Na hapa ndipo tunapata kwamba Chale anashindwa kuwaona watangazaji anaowaenzi runingani ili kuwaiga kama njia moja ya kukikuza kipaji chake cha utangazaji. Pia tunapata kwamba wanakosa runinga kwao kutokana na umaskini. Anawasikiliza kijiredioni tu hawa watangazaji. Na mwisho tunapata kwamba babake Chale anajawa na hofu baada ya matibabu ya mwanawe kukamilika. Hakuwa na uwezo wa kugharamia matibabu kwa kuwa alijua fika yangekuwa juu maradufu. Katika novela pia tumeweza kupata maudhui ya uongozi. Na katika maudhui ya uongozi tunapata kwamba ni jukumu la serikali kuhakikisha kuwa inabuni miradi inayowasaidia wananchi na kupunguza gharama ya maisha ya mwananchi. Ndiposa tunapata katika novela hii kwamba serikali ya nchi hii iliyokusudiwa inalifanikisha hili kwa kuwajengea wananchi makazi bora yenye gharama ya chini. Serikali iliwajengea wananchi wake nyumba za ghorofa za bei nafuu kama njia ya kuhakikishia raia wake makazi bora. Pia tunapata kwamba huu ni uongozi bora na wa kupigiwa mfano nchini. Na serikali hii vilevile inachukua jukumu la kuzilinda rasilimali za nchi kwa manufaa ya raia. Na serikali iliuchunga msitu uliojaa miti pomoni. Huu msitu ulisheheni aina mbalimbali za wanyama na ndege ambao hawakupatikana katika nchi yoyote ile. Na mwishoni tunapata kwamba serikali hii iliwachukulia hatua watu waliojaribu kuuvamia msitu huu. Kwa hivyo, naam, kando na maudhui ya uongozi pia tunayo maudhui ya umakinifu katika kazi. Na hapa tunapata kwamba Daktari Maarifa anadhihirisha umakinifu mkubwa katika kazi. Na hayafuati matibabu ya Chale kwa pupa. Anamfanyia uchunguzi kwa umakinifu hadi kupeleka baadhi ya vipimo katika maabara za ng'ambo kwa uchunguzi wa kina. Na alipojua bayana tatizo la Chale, tunapata kwamba analieleza kwa wazazi wa Chale kwa umakinifu mkubwa. Na pia katika kumfanyia upasuaji mgonjwa wake ambaye ni Chale, anakuwa mmakinifu katika kazi yake kuhakikisha kwamba shughuli ile inakuwa ya kufana zaidi. Pia tunapata kwamba alifanikisha kazi yake kwa kujituma na bila papara na pupara na kuyarejesha maisha ya Chale uzimani. Na ni muhimu tuzifanye kazi zetu kwa umakinifu na bila papara, kwa kuwa kosa dogo tu katika kazi linaweza kusababisha madhara makubwa. Maudhui ya tisa ni yanao maudhui ya subira na uvumilivu maishani. Maudhui ya subira na uvumilivu maishani. Na binadamu hukumbwa na changamoto anuwai maishani mwake, na Kuna changamoto za magonjwa, umaskini na kadhalika. Kwa hivyo, tunapata kwamba katika ino novela wazazi wa Chale pamoja na Chale ni wenye subira. Hawakati tamaa ijapokuwa wanapitia hali ngumu. Wana matumaini kwamba mtoto aliweza kukabili ukambi na surua, na hivyo angeweza pia kulikabili janga lililomkumba la ugonjwa wa saratani. Na pia wakiwa katika mlolongo mkubwa wa wagonjwa hospitalini Heri, wanakuwa wenye subira ijapokuwa mtoto wao aliumia kwa uchungu. Walijua kwamba subira huvuta heri na zamu yao ingefikiwa. Pia tunapata kwamba Chale ni mwenye subira. Anapitia changamoto za magonjwa, umaskini, ila hakati tamaa maishani na mwishowe anakuja kuwa mshindi. Na pia katika novela mwandishi ameweza kujikita katika maudhui ya kifo. Na maudhui ya kifo yanadhihirika vifuatavyo. Vifo vilikuwa dhahiri shahiri katika hospitali ya kaunti ya Heri. Na tunapata kwamba Chale alijawa na hofu alipowaona wagonjwa wakipoteza maisha yao alipokuwa amelazwa katika hospitali hiyo. Na tunapata kwamba kifo ndicho kikwazo kikuu cha azma mbalimbali za binadamu katika maisha yake. Na binadamu hushindwa kutimiza azma yake anapokumbana na kifo. Na tunapata kwamba Chale hakutaka kuipungia dunia mkono kwa kuwa alikuwa na mambo mengi ya kufanya maishani, ndiposa akatia moyo na kutafuta matibabu, mwishowe akafanikiwa kurudia siha yake. Mwisho ni haya maudhui ya malezi. Na maudhui ya malezi yanadhihirika vifuatavyo katika novela. Ni jukumu la wazazi ni kuhakikisha watoto wao wanapata malezi bora. Kwa hivyo tunapata kwamba mzee Jibril na Bipili ambaye ni mkewe wanalivalia nguo swala hili. Wanahakikisha kuwa watoto wao wanapata elimu hadi kiwango cha juu zaidi, kama vile Chale aliyesomea udaktari hadi akafuzu na kuwa daktari mkuu. Vilevile watoto wao walipokuwa wadogo wanawapatia muda kuweza kujumuika na wenzao katika michezo mbalimbali ili kuhakikisha kwamba wanapata wasaa wa kuvikuza na kuvipiga msasa vipawa vyao. Pia vilevile walijua fika kuwa watoto kutangamana na wenzao ni njia moja ya kukuza ushirikiano baina yao na pia huweza kuelimishana na kukatazana uovu ambao huenda wakakumbana nao. Kwa hivyo hizi ni baadhi ama haya ni baadhi ya maudhui ambayo nimeweza kuyapata katika novela ya Uteuzi wa Chale ambayo inasomwa na wanafunzi wa sekondari msingi. Kwa hivyo iwapo hujapitia novela, wacha ukaweze kujiunga nami ili usipitwe na mengi. Asanteni.